Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Yes, nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Na hii ni kutoka NIDA, laini za simu zisizosajiliwa kuzimwa kwa awamu. Yes, laini za simu zisizosajiliwa kuzimwa kwa awamu. Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA James Kilaba amesema uzimaji wa laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole utafanyika kwa awamu. Amesema zoezi hilo lilianza jana Januari 20 mwaka 2020, linafanyika kwa awamu ili kuondoa usumbufu, na hadi kufikia jana usiku saa 4 waliweza kuwa wamezima line 97,000, wamezima line 975,041. Amesema kundi la kwanza waliozimiwa laini ni watu 656,091 ambao wana vitambulisho vya taifa au namba lakini hawajasajili laini zao. Amebainisha kuwa kundi la pili ni watu 318,950 waliosajili laini zao kwa kitambulisho cha taifa kabla ya kuanza mfumo wa kusajili kwa alama za vidole. Amesema tunazima kidogo kwa sababu mambo ya kitaalamu. Ndiyo, wanazima kidogo kwa sababu ya mambo ya kitaalamu. Hauwezi ukazima laini milioni 5 au milioni 10 kwa mara moja, kwa maana watajazana kwenye kusajili kitu ambacho kitafanya mfumo wa NIDA kuelemewa. Hayo ndiyo ambayo yametamkwa leo na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA Tanzania James Kilaba, ambaye amesema uzimaji wa laini za simu ambao ulikuwa unazungumzwa sana wa alama za vidole utafanyika kwa awamu. So ukweli ni huo, na hakuna janja janja, hakuna kwamba wewe umesalimika au huyu kasalimika au itakuwaje. Lakini kuhusu kusajili ni kuhusu kufungiwa ni kwa awamu. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata yote haya hapa hapa ndani.